Kuwa na mtoto?
Mtoto wa kumzaa?
Yeah.
Na mtoto mimi.
Wacha. Tell me about that.
Na mtoto ana miaka
Ubize bize wote huo lakini bado ulikuwa unakula vyombo.
mtoto kwa maana ya mtoto, si ndio?
Eh.
Child.
Yeah.
Na mtoto mkubwa tunaitwa Mali, na miaka 3 sasa hivi.
Ilikuwaje story yake? Tell me. Mama yake nini? Oh, you don't want to talk about that?
Kidogo naweza kuongea tu briefly, umeona.
Uh-huh.
Mamake tulikutana naye miaka ya I think 2014, 15. 14, 15. Umeona? Humo humo kwenye mambo ya entertainment, kwa sababu alikuwa miss, mimi ndio hivyo msanii. Umeona? So tukaanza kudate nini, baadaye ndo tukapata mtoto. Umeona? Lakini bahati mbaya huko mbele mbele vitu vikaja kuwa havija work out. Kila mtu ameenda separate ways.
Njia yake. So ni msichana au mvulana?
Mtoto wa kiume Mali.
Anaitwa Mali umesema. Jina lake lilitokea wapi? Wewe ndo umetoa au?
Mimi ndo nimetoa jina la Mali. Mali to me ilikuwa ni kama, nilikuwa naona ni kama treasure. Yaani Mali nataka kusema kama treasure, kama treasure kwa sababu bahati mbaya au nzuri, wakati Mali anazaliwa pia nilikuwa I was a bit kidogo mentally. Umeona? Nilikuwa nimefika point, unajua ile unaenda msanii, unaenda kwenye mashow, unashangiliwa, watu wanaomba picha, wanafanya nini, lakini ukirudi hoteli tena una mawazo. Unaona yani una madepression. Watu wanakusherekea nini, unajua zile una mawazo kinoma, uko peke yako hotelini, una msongo, unaona kama yani unaona kama labda saa nyingine unaona kama vile dunia sio fair, labda watu wengine mbona hawapati au nini. Yani vitu vingi vinakuchanganya. Ukitoka nje saa hizo una number 1 hit, ukipigiwa simu hapo mtu anataka kukubook, unaongea naye vizuri kabisa. Mpaka anasema, BEN POL anaongea vizuri sana. Nafikiri hii kazi tutafanya vizuri sana. Ukikata simu tu wewe ni mtu mwingine. So hiyo kitu iliendelea, bahati mbaya sana iliendelea. Lakini Mali alivyozaliwa pale, kama ukaingia mwangaza fulani hivi kwamba wow, unajua kwamba I say maisha mazuri bwana, unajua dunia tamu bwana, unajua zile. So ndio maana nilimuita Mali kama treasure, kwamba huyu jamaa amekuja kwenye maisha, amekuja kama yani amekuja kama madini, yani kama mgodi. So yeah.
Yeah.